Tumemaliza mechi leo, mechi yetu ya mwisho leo, tuna pointi 10, tumeishia kwenye pointi 10. Kwa hiyo tumemaliza mashindano na kwa pointi hizi ina maana hatujapata nafasi ya kuingia kwenye nane bora. Kwa hiyo ni changamoto tulizozipata tutazifanyia kazi kwa ajili ya kujiandaa zaidi msimu unaokuja. Ligi kwa ujumla ni ligi mbovu, haijawahi tokea. Japo tuko nalalamika ligi kuu ilikuwa mbovu, lakini hii sasa ambayo ndo msingi wa kukuza vijana ambao wakacheze kwenye ligi hiyo ambayo ilikuwa mbovu, lakini sasa huku sasa kwenye chimbuko lenyewe ndo kumekuwa kubovu zaidi, ambapo hatuwezi kupata hao vijana tunatarajia waje kutuokoa huko baadaye, kwa sababu huku kumekuwa yani kubovu, maandalizi mabovu, yani ilikuwa ni ligi ya mkusanyiko, tunakusanya JKT, tunakusanya Yanga, tunakusanya nani African Lion, tunakusanya Azam, tukutane, tucheze, tumalize, kila mtu aendelee na shughuli zake, lakini hakukuwa na malengo aina yoyote kuhusiana na hii ligi ya under 20. Mi ushauri wangu, inaonekana viongozi wa TFF wale wa juu, wale ambao wenye ngazi za juu kuanzia katibu labda rais sui nani, inaonekana haya mabaya yanayofanyika huku chini wao kama hawayajui, nadhani hawayajui na uhakika huo, kwa sababu ni watu wenye uweledi mkubwa. Wangekuwa wanajua hichi kinachofanyika huku chini wasingekubali, ila hawa wanaopewa jukumu huku chini ya kusimamia hivi vitu ndio wanaoharibu kabisa.
Kama tulivyoona, tunasema kwamba mchezo ulikuwa mzuri japo ulikuwa na changamoto za hapa na pale. Kwa taarifa ambayo tulikuwa tumeipata ya mchezo ulikuwa uchezwe saa 2 asubuhi baada ya kwamba jana kulitokea kwamba sintofahamu, uwanja ambao ulikuwa unategemewa kucheza mchezo ulikuwa uwanja wa Uhuru, lakini kwa bahati mbaya Uhuru ilikuwa kuna shughuli zingine, ukawa mchezo umepelekwa hapa Karume saa 2, lakini tulipofika ikawa refari aliyotokea alikuwa mmoja. Kwa hiyo tulikaa kwa kusubiri kwamba marefari waje, watoto wameshafanya home up. Tukaona kwamba mtu akusaidia hapa ni katibu mkuu, tukaenda kumuona akatusaidia kwamba aliwasiliana na marefari wakawa wamekuja. Kwa hiyo mchezo umepigwa na tunashukuru kwamba tumetoka na ushindi wa goli 2-1. Nafikiri kwamba katika kazi yoyote changamoto hizi ndogo ndogo haziwezi kukosa, inabidi kwamba ukabiliane nayo, na kama unavyojua kwamba haya ni mashindano ya under 20 ambayo yameanzishwa kwa mara ya kwanza Tanzania. Kwa hiyo lazima hizi changamoto ziwepo, na ukiangalia kwamba TFF wamelewa na ligi kuu, kwa hiyo kutajaribu kuendwa haya mambo yanataka kwanza utulivu, na naamini kwamba baada ya muda watajifunza baada ya changamoto hizi ili waweze kurekebisha iweze kwenda vizuri. Nafikiri kwamba ikifikia hatua inayofuata itaenda vizuri. Kiutaratibu wa klabu yetu, na nafikiri labda ni sehemu yoyote duniani, kwamba usajili unapofanyika wa timu kubwa na timu ya under 20 unafanyika mara moja, lakini kwa kuchukua mchezaji labda kuingia katika kikosi cha kwanza au kwa timu kubwa, huo unakuwa ni utashi wa mwalimu mkuu ambaye yeye ndo anakuwa mkurugenzi wa benchi zima la ufundi. Kwa hiyo nafikiri kwamba wapo vijana na tumeshuhudia kwenye ligi ambayo imemalizika hivi sasa kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wametoka under 20 wamekuwa wakicheza wakipewa nafasi na mwalimu na wamekuwa wakiperform vizuri. Nafikiri kwamba hilo ni swala ambalo mwalimu analifahamu, na tunatengeneza kikosi kwa kweli ambacho cha kushindana, kwamba mwalimu akihitaji mchezaji kutoka under 20 basi akaperform bila wasiwasi yoyote. Hiyo ndio jukumu letu ambalo tunalifanya sisi kama benchi la ufundi la timu la under 20.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.